Mambo ni mengi sana, muda hautoshi, kwa maana muda ni mchache, lakini mambo ni mengi sana. Pia wanasema kufeli shule sio kufeli maisha. Huu msemo unaweza ukawa na maana namna moja ama nyingine, kwamba inategemea tu wewe njia zako za upambanaji zimekaaje kaaje. Kwa ukikaza unaweza ukatusua, na ukizingua basi unakuwa umezingua mazima. Ni watoto wa mastaa wawili ambao walifanya mtihani wa kidato cha 4, Sonia Monalisa pamoja na Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja. Lakini kwa bahati mbaya Paula hakufanikiwa kufaulu, lakini Sonia Monalisa alifanikiwa kufaulu na alipata division 1. Sasa kama unavyojua tena Waswahili wakaanza kutoa maneno yao. Inakuwaje kwaje mtoto? Mbona hivyo 4 tena inakuwaje? Na mama yake alikuwa anajitahidi sana, inakuwaje hivyo tena? Chama cha Soma Comment CCWC. Sasa kuna clip video ambayo inasambaa katika mtandao wa Instagram ikimuonesha Kajala Masanja akiwa na mwanaye Paula wakitwek. Si ndo comment zikaanza kushuka pale. Anafundisha mtoto tabia mbaya. Anafundisha vipi kutwek? Huyu utakuwa anamfundisha hadi kudanga. Mtoto baada ya kufeli anaanza kufundisha kudanga. Mambo gani sasa? Mtoto anatwek vipi hapa? Sio sawa. Angalia sasa. Ona. We, hizo ni comment. Chama cha Soma Comment CCWC. Wengine sasa, oh, anatingisha 4 yake hapo. Sasa wewe unaonaje kwa mama kumfundisha mtoto kutweka au mama kutweka na mtoto wake? Unaona ni sawa au la? Cha kufanya dropisha comment yako then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TZTrends.